Wakina nani? Nenda mwambie marafiki tena wengi wao, tena mashoga rafiki kwa marafiki wa tatizo ni pale nipoteza
Mwite mtu mzima Nasibu Abdul, Simba la Masimba Dangote. Bana, miongoni mwa show kali zaidi na miongoni mwa show ambazo ni ngumu sana kukutana nazo katika ulimwengu wa hivi karibuni bana, ni adimu sana kukutana na mtu mzima kama Nasibu Abdul. Umeona show ambayo ameifanya kwa ndugu zetu Tarime, bonge moja la show. Lakini sisi ni kama tulitabiri hivi. Kwa siku ya juzi tulikuambia kwamba mshikaji ni kama atapiga kama listen party, lakini tumeona bana alichokifanya. Jamaa amepiga listen party, bonge moja ya show ambayo ni ngumu sana kukutana nayo katika ulimwengu wa this time. Lakini tumeona wakati mtu mzima Diamond anapiga hela, wakati anaweka mizizi yake vizuri, lakini wakati anaendelea kujibrand kuhakikisha kwamba brand yake na kuhakikisha kwamba ana maintain ukubwa wake wa hivyo hivyo jinsi alivyo. Bana, kwa masikitiko makubwa sana tumeona Harmonize yeye anaendelea kuteseka zaidi na mahusiano. Yaani Harmonize ufanyaji kazi wake ni kama this time tunaona ni kama umedrop hivi. Yaani Harmonize this anaadili sana na masuala ya mahusiano, lakini tumeona anaonyesha kukea zaidi, yani anaonyesha kunyenyekea zaidi kuliko kushindwa kufanya kazi. Of course tangia Harmonize unaweza ukasema hit song yake ambayo mpaka sasa hivi anayo na anatamba nayo ni Single Again. Hakuna ngoma nyingine kubwa ambayo mshikaji anayo, na kwa siku za hivi karibuni sidhani na hatujui kama mshikaji atakuja achie ngoma kubwa kama ile, lakini tunaona project zake zote, yani nyimbo zake zote ambazo anaziachia ni kama hazifiki sokoni, yani hazifiki mahala popote zaidi sana. Utashangaa zimeishia laki ngapi watazamaji, lakini ule ukubwa wa mshikaji ni kama unapotea. Kwa sababu gani Harmonize anaonekana kila siku anachuja? Kwa sababu ya the way anavyojiweka. Yani wakati wanakuambia kwamba wakati watu wanaenda shambani kwenda kulima, wewe ndo wakati ambao unakula mbegu. Wakati wewe watu wanaweka mbegu za kuwasaidia kipindi ambacho ni cha kuotesha, wewe ndo wakati ambao wewe zile mbegu unaendelea kuzila. Umeona? Of course tunaona Diamond sasa hivi matamasha ni mengi, yani show anapiga ndani, nje, kila sehemu. Na this time tunavyozungumza hapa, mshikaji yuko Bongo, yuko zake huko London, anaendelea kujiandaa kwa show zake ambazo atazifanya. Akirudi anazidi kurudi na vitita, anarudi na hela nyingi. Tumeona sasa hivi Harmonize, tumeona sasa hivi Diamond ana sabuni yake ya Wasafi Soap. Of course ni uwekezaji ambao anazidi kuufanya. Jamaa na media yake ni uwekezaji ambao anaufanya. Ana lebo ambayo iko active, ni uwekezaji ambao anaufanya. Lakini Harmonize tumeona lebo yenyewe imemshinda. Ibra anataka kutoka Konde Gang. Wewe unaweza ukaona ni mtu aina gani? Yaani Ibra analalamika anasema mzee ni kama awekezi kwake sasa hivi. So unaweza ukaona Harmonize kila kukicha, kila mara, yani kwenye upande wa muziki mshikaji ni kama anaporomoka. Yani kama anatafuta hela za kula. Ni kama anatafuta hela sasa hivi. Yani ule ukubwa wa Harmonize ni kama sasa hivi unaporomoka. Of course tumeona, unaweza ukasema kwamba BM unachotuambia ni kitu gani? Kama umebahatika, naamini pia story umekutana nayo. Yaani ni kwamba sasa hivi Diamond Africa, yani ni most subscribers African artist on YouTube kwenye jangwa la kusini la Sahara. Diamond ndo mtu pekee ambaye ndo kiumbe kinachoongoza pale akiwa na zaidi ya subscribers milioni 10. Mtu wa pili ambaye anafuata hapo tena kwa distance kubwa ni Rayvanny ambaye ana watu milioni 5.6. Mtu ambaye anafuata hapo ni Burna Boy ana 5.3. Mtu ambaye anafuata hapo ni Harmonize ambaye ana milioni 5 kamili. Fally Ipupa ana milioni 4. Mpaka mwisho unakuja kumkuta mtu wa 10 ni Zuchu ambaye yuko pale, ambaye ndio mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya 10. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Diamond kila siku licha na ukubwa wake, lakini anazidi kufanya kazi kila siku tofauti na Harmonize. So ipo haja ya kila msanii ambaye anajiona ni mkubwa, ambaye yuko vipi, kuhakikisha kwamba anafanya kazi ili kufika juu. Sasa hivi Diamond wasanii wake akina Dvoice, akina Zuchu wanafanya vizuri. Lava Lava japo hatumuoni, lakini tumeona ambao wapo ambao wanaonekana wanafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa jinsi gani siku za hivi karibuni hata mtu mzima Harmonize anaweza akaporomoka, ukashangaa kina Zuchu wamempita, ukashangaa kina Dvoice wamempita. So ipo haja ya wasanii bana kama kuhakikisha kwamba wanaweka push kubwa. Lakini show ambazo wanazidi kuziangalia huko na walikuwa wanaziangalia ni za kwao WCB ambazo walizifanya kwa siku ya jana. Hebu niachie maoni yako hapo. Unamuona wapi Harmonize miaka 5 ijayo? Unamuona wapi Diamond miaka 5 ijayo? Unaonaje wasanii wa kina Zuchu kina Dvoice miaka 5 ijayo? Niachie comment yako, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
tena mashoga rafiki kwa marafiki wa tatizo ni pale.
Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.